Naam, moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, na hii leo basi kuna tabia moja ambayo basi ni mbovu zaidi ambayo tungependa tuangazie. Mi hapa ni VMM. Naam, tabia ipi? Ushaipata mtu ambaye unatembelea, ni vizuri sometimes kuwa very sensitive, you know? Unatembelea mtu ambaye amefiliwa na mpendwa wake, labda mtu wa karibu, mtoto, mzazi, ndugu, dada, alafu unampata ametulia pale, alafu kuna maswali ambayo unauliza, please sometimes be sensitive. Sasa baada ya kufa kwake mnasikiaje? Sasa unataka wasikiaje? Unauliza maswali ya aina gani? Sasa mmepoa, sasa mmemaliza kulia. Sikia vile unauliza mtu. Unauliza, ni heri ukienda kwa mtu ambaye anaomboleza, ni heri kama kabisa uko sensitive, nyamaza. Mwambie tu pole, mwambie makiwa, mwambie Mungu yupo pamoja nanyi. Mwambie kila ambacho, lakini hata ikiwezekana nyamaza. Mwambie tuko pamoja. We are together. Tuko pamoja kwa hili. Tunawasupport kwa hili. Lakini kuna maswali anauliza mtu. Unamwambia na alikufaje? Kwani mbona ulimwangalia tu akikufa? Yaani unamuuliza ni kama alifurahia akikufa. Kuna kitu angefanya lakini hakufanya. Unamuuliza ni kama unamuaccuse kutokana na kifo cha mwenye ameaga dunia na mtu anaomboleza. It is so painful. Wacha kuuliza maswali mengine ya ajabu ajabu. Please be sensitive. Ni heri zip mdomo wako, funga kinywa. Wacha kuuliza maswali ambayo yanaongeza mtu uchungu. Hata mwingine anaenda anauliza mtu, sasa huyu mzee ndiye alikuwa sole breadwinner kwa hii familia. Sasa ameenda, sasa mtafanyaje? Unataka kuambiaje? Watafanya? Hawajafurahia kwamba ameenda, hata wenyewe hawajui watafanya nini. Alafu unawauliza maswali mengine, unaongeza uchungu juu ya nyingine. So ni heri nyamaza. Hiyo ni tabia chwara, kuongezea watu majonzi wakati ambapo wanalia, si tabia poa. Unaweza kuambia mama, mama, na vile ulikuwa unaringaringa hapa na mzee na sasa ameenda, sasa utafanya we baba, ati oh mzee, sasa saa hizi utataleaje watoto na mama ameaga? Sasa unamwambia hivyo ndio akwambia atawaleaje? Atakuoa ndio usaidie kulea. Wacha maswali za ajabu ajabu. Vitu tunaongea mbaya. Naam, ni kwa sababu ni tabia chwara. Maswali ambayo wakati mwingine tunauliza. Please tuwe sensitive wakati mtu anapitia jambo, mwambie tu makiwa, wacha atulie. Muombee kwa wakati wako. Haya. Victor umekuwa mkali, wacha niachie hapo. Ni kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara, achana nayo. Be sensitive, eh? Haya.
Biblia husema.
Naam, make sure basi umesubscribe popote pale ulipo. Subscribe, click notification bell, copy the link and share. Weka comment yako hapa na Mungu akutende wema. Chini hapa kuna neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale. Mungu akutende wema. Victor Mandala hapa kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara. Panataka. God bless you.